Sawa, tumetazama game ya leo Simba Singida. Uchambuzi wako, mtazamo wako katika kile ambacho umekiona leo.
Ni mechi bora sana. Singida wametupa game time nzuri sana. Nimeangalia mpira ambao unakupishana, ufundi mwingi, mazingira mengi. Simba wameulizwa maswali wakayajibu, na wao wakaulizwa maswali wakajibiwa. Kwa hiyo unakuta wamepambana katika hali zote na wameprove kwamba mechi ya Simba na Singida haijawahi kuwa nyepesi. Na hapa ndipo unapokuja kuona, unajua watu wengi wanasema kwamba oh, Yanga ni timu ambayo inachukua matokeo kirahisi kwa Singida. Yanga haichukui matokeo kirahisi kwa Singida. Quality ya Yanga ndio inaamua kinachotokea. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unakuta mazingira yanamlazimisha. Kwa mfano kama leo Singida kaja aggressive sana, hata Yanga ilianza na pesi hiyo hiyo, lakini kuna muda akafika Yanga akamwambia no, wewe ni mtoto mdogo, hebu tucheze kwa pesi ambayo naitaka mimi. Singida akatii akaingia kwenye mfumo. Lakini angalia baada ya Simba kufungwa na Singida, Singida wakaamka, tempa ikawajua, wakawa wanakuja muda wote mpaka wakapata goli kipindi cha kwanza. Kwanza kwa ni timu ambayo ikiamua kuja inakuja kweli, na ikiamua kutafuta matokeo na tafuta matokeo na inapata kweli. Lakini baada ya hapo nini kimetokea? Hawajapata chochote kile. Wamepambana, wamepambana, wamepambana. Anakuja mchezaji kipenzi kabisa Mpanzu Eli Kibisawala, anapata pasi ya upendo kutoka Clatous Chota Chama, ana convert bila iana. Watu warudi kati 2-1, dakika 90 zimeisha, Simba ameondoka na point 3 kwa raha Airtel, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora, lakini changamoto ni ile ile tu ya maamuzi ya marefari. Kuna occasion mbili zimetokea ambazo it was a clear penalty, lakini refa anaondoka nayo. Kante kuna muda ametoka amemkumba Lami kule ukutani, refa anakuja kama anataka kutoa kadi, anakumbuka hii sijui ndio nakuwa kichwani mwake, kumbe hii ni Simba, akairudisha kadi akaondoka. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo unakuta watu wanalalamika, wanaongea, lakini marefa kwao imekuwa ni kama wimbo. Nilikuwa narudi siku zote nasema hawa watu inabidi wachukuliwe sheria ngumu kidogo ili maisha yao yawe magumu, kwa sababu mwisho siku kufanya uzembe kama ule kila siku wewe kwamba unakosea mpaka mimi nashangaa hivi vyombo vyao vya mawasiliano ni vya nini? Wanabandikana maplasta magundi gundi mengi ambao unaweza kuona mtu mpaka unavaa nini kama huwezi kuitumia. Wewe assistant referee unakaa unaona kwamba pale kuna tatizo limetokea, benchi zima linakufuata na kuelekeza, na wewe unaona unakubali kabisa, yes yes nimeelewa. Ongea naye mpaka utakumbusha, oh wewe umevaa microphone, ongea naye huyo mtu, mwambie kwamba ni kila penalty. Right, nani assistant referee anatoa toa tu macho, anacheka cheka tu. Kwa mwisho wa siku yani vitu ni vitu vya ovyo. Mimi niseme hivi hawa marefari hawa unabidi uipatikane bodi huru ambao haiingiliani wala haichangamani na klabu yoyote. Kwa sababu mwisho wa siku Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira wa Tanzania.
Bodi huru itatokea wapi? Na ukiangalia kwenye
Chukua hata huko nje lipa. Chukua hata huko nje lipa. Chukua bodi isimamie. Wale marefa wasimamiwe na watu wengine ambao hawaitambui Simba watambui Yanga. Akifanya makosa anagongwa nyundo moja, akili inamkaa vizuri. Mimi nisemaga siku moja hapa, atolewe tu mtu mmoja kama sadaka ya kuteketeza, afanyiwe tukio moja la kikatili kwa maana ya kumfungia maisha. Kosa dogo kumfungia maisha. Ukipiga kama watatu hiyo, hapa sasa tunaenda kumwaga gari moja kwa moja, wanarudi kwenye mstari hivi. Sababu haiwezekani wewe ndani ya box mchezaji timu inapata penalti mbili clear ambazo unakuja unazikataa, alafu unacheka cheka tu kama assistant unacheka cheka.
unafikiri
Raisman kakaa kule juu hajamsaidia referee chochote, referee anakuja anakenua kenua tu, sehemu ya kutoa kadi hatoi kadi. Yani it's like nonsense kabisa. Sababu unakuta ni mazingira ambayo unakuta ndio wao ndio wanapelekea watu waanze kuzungumza, mnazibeba Simba na Yanga, ni wao wenyewe. Na Karia isha kusema hao ndio wenye matatizo. Mimi sasa hivi ndo naanza kumuunga mkono Karia, sweka watu ndani wote, maisha mengine yaendelee.
Sio kama kuna namna inapitishwa chochote kitu kwamba ionekane kwenye inabebwa.
Na wao ndio wanaoharibu mpira, wao ndio wanaharibu mpira sasa. Wao ndio wanaharibu mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nimesikitika sana. Singida amekuwa na performance nzuri sana leo.
Ni juzi tu imetoka taarifa ya kamati ya masaa 72 marefa
Hamna kwanza kamati ya masaa 72. Hiyo kauli toa. Haipo hiyo kamati ya masaa 72.
bodi ya ligi.
Ndio wanaosimamia wao, wanaosimamia ligi ya
Taarifa ilitoka kwamba marefa wale waliochezesha mechi mbili hata siku tatu hazijapita, leo tena amejirudia. Pengine marefa ni
kwa sababu wanaona wenzao wanapewa adhabu ndogo. Mtu anapewa milioni 5, milioni 6 huko milioni 10, wewe hakikisha kwamba anapata pointi 3. Hapa akiangalia huko unamlipa 200,000 kwa mechi moja, 300,000, hajala, hajasafiri, wengine hawajahonga humo ndani. Wewe unakuta mambo ya hovyo wanayafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku yani kila kitu kinatoka kiende katika mtiririko ambao unatakiwa kufanyika ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kwangu mimi sijafurahishwa na kilichotokea.
Inawezekana pia pengine Haya kujirudia, tunaweza tukasema marefa wetu ni sikio la kufa au bado pia hatujapata marefa ambao wanaweza kuchezesha
Wanatengeneza wapo wanaweza bwana, kwani hawajasomea? Wanafanya makusudi kwa sababu wanajua hawatafanywa chochote.
adhabu zinatoka miezi 6.
Adhabu ya miezi 6. Alafu una miezi 6 ligi kuu unamsha chini, anaweza kutengeneza huko, anaweza kushinanisha huko chini, kwa kuwa refu huko chini. Piga nyundo za maisha, watu watatu wawili wenye majina yao hapa mjini. Shida nayo bodi inayosimamia hayo maamuzi, nao pia wana timu zao humo ndani. Kwa hiyo wanazidi kuharibu mpira wetu tu.
Simba na Yanga.
Ndio kinachoharibu mpira.
Na Machangi, malalamiko hayo yamekuwa kwenye mechi za Simba Yanga, Simba Yanga, Azam.
Huoni kama kuna tatizo?
Sio kwa sababu hizi timu zina ushindani mkubwa.
Ni usimba na uyanga unaoharibu mpira wa Tanzania. Basi. Hakuna kingine.